Tatizo la ajira kwenye taifa hili ni bomu linalosubiri kulipuka. Litalipuka muda wowote. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano watu wenye wanaofanya kazi ya ualimu, watu waliosoma ualimu toka mwaka 2015 mpaka leo 2025 hawajawahi kuajiriwa kwa mkupuo, wamekuwa wanadonyoa donyoa kuwaajiri. Lipo kundi kubwa la watu mtaani ambao wamemaliza vyuo hawana ajira, mpaka imefika wakati, Mheshimiwa Mwenyekiti, wazazi wameacha kutamani kusomesha watoto kwa sababu wamekuwa wakiuza ng'ombe wakasomesha watoto wao, watoto wao wanarudi hawana kazi. Wazazi siku hizi wanatutukana sisi vijana wao, wanatuambia niliuza ng'ombe kwenda kusomesha ng'ombe nyingine ambayo imerudi nyumbani haina chochote. Mheshimiwa Mwenyekiti, mahitaji ya walimu kwenye taifa hili ni makubwa sana, kwa maana ya kwamba walimu walioko kazini na hata wale ambao walioko mtaani hawajaajiriwa, hata kama wote wakiajiriwa, bado mahitaji ya walimu kwenye taifa hili hayatatatuliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikutolee mfano. Takwimu za kitaifa za elimu za mwaka 2023 zinatolewa na hii serikali ya CCM. Wanasema, mimi nitatolea moja tu ya kuhusu walimu wa awali. Wanasema kwamba uwiano wa walimu wa awali kwenye taifa hili ni mwalimu mmoja anafundisha watoto 193, wakati uwiano unapaswa kuwa mwalimu mmoja kwa watoto 25. Ukiuchukulia mfano mkoa wa Singida mwaka jana 2023, watoto walioandikishwa darasa la awali ni 62,931. Uwiano wake ni mtoto mmoja, ni mwalimu mmoja kwa watoto 165. Yaani kwa maana nyingine, mahitaji ya walimu wa awali kwa mkoa wa Singida walikuwa wanahitajika walimu 2517 na walimu waliopo ni walimu 382. Kati ya walimu 382 wenye sifa ni 283. Nini nataka kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti? Uhitaji wa walimu ni mkubwa sana kwenye taifa letu, na hata walimu ambao mnahangaika kila siku mnakusanywa Tanzania nzima mkafanya interview za kazi, hata kama wote mkiajiriwa hamtoshi kukidhi mahitaji ya elimu kwenye taifa hili. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo maana yake nini? Hiyo maana yake nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Chama chetu kimesema no reforms no election. Watu wanaweza wakawa, mwenyekiti, hawaelewi maana ya hili. Maana ya no reforms no election ni kwamba kama kwenye taifa hili kila siku tunafanya uchaguzi, halafu kuna tatizo kubwa la ajira, kuna haja gani ya kuendelea kufanya uchaguzi? Kama kwenye taifa hili barabara hakuna, maji hakuna, huduma ya afya hakuna, tuna haja gani ya kuendelea kuchaguana kama hao tunaowachagua hawana wanalotuletea? Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa watu ambao wanatuongoza tumekuwa hatuwachagui, ndio maana wamekuwa hawatatui changamoto za Watanzania. Ndio maana tumesema kama wanataka tuwe na uchaguzi, watuletee, wahakikishe wanatatua changamoto zinazowakumba Watanzania. Siku ambayo tutaruhusu uchaguzi uwepo ni siku ambayo wataleta ajira, wataleta barabara, wataleta maji. Na siku hiyo, ili vitu hivyo vipatikane, ni lazima tu tuna tume huru ya uchaguzi na mabadiliko kwenye taifa hili ya kupata katiba mpya. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi vijana wa Chadema hatutakuwa tayari kushiriki kwenye chaguzi ambazo zimekuwa ni mtambo wa kuua vijana. Hapa Singida Manyoni, sisi vijana wa Chadema, kama utaratibu ndio huo, hatutaruhusu uchaguzi ufanyike kwa sababu uchaguzi umekuwa ni mtambo wa kutuua vijana.